Hamjambo, habari za wakati huu, natumai mko salama. Tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Naitwa Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Wastani wa watoto 394 wamebakwa kila mwezi.
Matukio ya ukatili wa kingono kwa watoto yaongezeka maradufu kila mwaka.
Tunasikitika sana kwa sababu vijana wote walikuwa bado ni wadogo.
Miili ya watumishi 9 wa mradi wa urasimishaji ardhi ya agwa Kilombero, simanzi ya tawala.
Uzalishaji wa maziwa sasa hivi ni lita 150,000 tu kwa siku.
Tanzania yakabiliwa na uhaba wa lita 600,000 za maziwa zinazohitajika kwa siku.
Barabara kabisa. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Matukio ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto yameendelea kuongezeka nchini, ambapo kwa takwimu zilizotolewa mwezi Juni mwaka jana, wastani wa watoto 394 walibakwa kila mwezi katika maeneo mbalimbali nchini kuanzia mwezi Januari hadi Juni 2017. Ulawiti watoto uliongezeka kutoka matukio 12 hadi kufikia matukio 533 kwa mwaka 2018. Hali hiyo inawasukuma wadau wa masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia kuja na kampeni kudhibiti swala hili la ukatili wa kingono dhidi ya watoto, kunusuru taifa la kesho kwa maslahi ya taifa, huku mkoa wa Dar es Salaam na Iringa ikiwa vinara wa ukatili wa kingono dhidi ya watoto. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Wakati vitendo vya ukatili wa kingono dhidi ya watoto vikiendelea, kumekuwa na mikataba mbalimbali ya kimataifa iliyoridhiwa na serikali juu ya ulinzi wa mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia na kupinga vitendo hivi kuwa havikubaliki katika jamii kutokana na watoto kuwa ni taifa la kesho. Hayo yameelezwa kipindi hiki matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto yakiendelea kushika sura mpya, kuongezeka kwa matukio ikiwa ni vitendo vinavyorudisha nyuma maendeleo ya watoto na taifa kwa ujumla.
Karibia mmoja kati ya wasichana watatu na mmoja kati ya wavulana saba wamekutana na ukatili wa kingono kabla ya kutimiza miaka 18. Matukio ya ukatili wa kingono miongoni mwa watoto yanaongezeka nchini. Kulingana na ripoti hiyo iliyotolewa Juni 2018, wastani wa watoto 394 wamebakwa kila mwezi katika maeneo mbalimbali Tanzania bara, huku ulawiti wa watoto ukiongezeka katika matukio 12 kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2017 na matukio 533 kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2018. Mikoa inayoongoza na matukio hayo ni Dar es Salaam na Iringa.
Lakini pia athari za kuendelea kuwepo kwa matukio haya zimewekwa bayana, ambapo kwa sasa kampeni hii imeridhia kuhakikisha matukio ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto yanakwisha kabisa nchini.
Wale wanaowaharibu watoto wao katika utoto wao walifanyiwa nini? Tafiti zipo zinazoonyesha kwamba wale waliofanyiwa ukatili wa kingono wana uwezekano mkubwa wa kufanyia na wengine katika utoto wa wengine, kwa sababu wao walifanyiwa kama watoto. Sema hatuna tafiti za ufuatiliaji kwamba hawa wanaokutwa wamefanya ukatili wa kingono kwa watoto tuweze kurudisha picha nyuma kwamba wao katika utoto walifanyiwa kitu gani. Sasa hiyo tutakuwa tunapoteza rasilimali. Kinachotakiwa hapa tulipofika tudhibiti kusiwepo na ongezeko la watu ambao wanafanyiwa ukatili.
Malengo ya kampeni hii ya kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa kingono yakaelezwa.
Tunaitaka jamii kuguswa na tatizo la ukatili wa kingono kwa watoto wakiwa nje na ndani ya shule. Lakini pia Tunaamini jamii inatakiwa ichukue hatua za kumlinda mtoto popote alipo. Kila mmoja alipo asimamie ulinzi wa mtoto ili kila mtu aone mtoto wa mwenzake ni wa kwake pia.
Wanaharakati hao wameungana pamoja ambapo wanasema kwa sasa Tanzania bila ukatili wa kingono dhidi ya watoto inawezekana. Hivyo ni wakati wa jamii kutambua wajibu wake juu ya kumlinda mtoto wa kike na wa kiume. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi kwa kuliangalia hilo hapa studio tumemwalika Saldin Kimangale, yeye ni mwanasaikolojia. Karibu sana.
Asante sana.
Tatizo tunaambiwa linaongezeka kulingana na utafiti wa mwaka jana. Unadhani nini hasa kinafanya hili tatizo linazidi kuongezeka?
Pengine ni kwa sababu ya jambo lenyewe namna linavyotokea kwamba halizungumzwi. Vile linavyokuwa limetokea, namna wanavyolipeleka, namna zinavyochukua taarifa na kulifanyia kazi. Wengi wa watu katika familia wanapopata tatizo hili, mtoto katika familia akipata hili tatizo, watu hawapendi kulizungumza kwa sababu wanahisi kwamba ni jambo la aibu. Kwa hiyo wanajaribu kuhifadhi ile aibu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba jambo linaendelea kuwepo, linaendelea kuwepo, linaendelea kuwepo. Na kuna wakati mwingine watoto wengine wanaweza kufanyiwa ukatili, lakini wale waliofanyiwa ukatili kwa sababu hayapatikani madhara. Kwa mfano, hapo ametaja watoto wa kike, yani watoto wa kike ndio wanafanyiwa matukio kama hayo. Watoto wa kiume wanaofanyiwa matatizo kama hayo, kwa kuwa hawapati madhara, hawezi kumzungumza kwa mtu yoyote. Kwa hiyo sehemu kubwa ni ule ufahamu, elimu haijafika kwa watu kwamba wakajitoa wakazungumza kwa pamoja kwamba hili ni tatizo. Ndio maana utakuta kwamba bado tatizo linaendelea kuwepo na hakuna suluhisho ya kudumu katika tatizo hili.
Unadhani nini hasa ambacho kinakuwa kinamwingia mtu kwenye fikra zake na kinamsukuma kufanya hicho anachokifanya?
Fanya hivi. Ya, kuna kitu amekitaja hapo kwamba tafiti zinaonyesha kwamba wale waliowahi kupitikiwa katika historia yao wakiwa watoto kufanyiwa ukatili wana uwezekano, hatusemi kwamba watakuwa katili kama walivyofanyiwa, lakini wana uwezekano mkubwa wa kuwa, yani wa kurudia huo ukatili. Kunaweza kuwepo na sababu nyingi. Hiyo sababu yenyewe tu kwamba amefanyiwa ukatili wa kingono yenyewe haisimami kama sababu pekee inaweza kupelekea akaja akafanya huo ukatili. Lakini kwa mfano mtoto amefanyiwa ukatili alafu hakuna aliyejua, ina maana huyu mtoto anaishi na maumivu, emotional pain, anaishi nayo, anaishi na hasira, anaishi na hatia, anaishi na aibu. Umeona? Lakini kwa sababu wakati anapokuwa amefanyiwa ile tukio, yeye anajiweka katika nafasi kwamba mimi ni dhaifu. Haya yote anaishi nayo. Kwa kadri anavyokuwa anakuwa na hawezi kumwambia mtu mwingine yeyote, anapokuwa mkubwa akija kupata fursa ya kufanya tukio namna hiyo, maana yake ni kwamba alikuwa anaonekana kwamba ni dhaifu, akili inamtuma ajithibitishe kwamba sio dhaifu, ana nguvu, kwa atakwenda kufanya hilo tukio. Na wengine kwa sababu ya kule kupata emotional pain, anatoaje ile maumivu? Yanaweza kuja katika hali ya hasira, lakini namna gani ambavyo anajidhibiti zile hasira zake, anaweza akatoa kwa kufanya ukatili kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kunakuwa na sababu kama hizi ambazo mara nyingi tunasema zimehifadhiwa kwenye kumbukumbu ambayo haiguswi yani.
Natafuta namna ambazo zitatoka.
Sasa anatafuta namna ambavyo anaweza akatoa. Watu wengine anaweza kadhihirisha kwa njia ya kulewa, anaweza kadhihirisha kwa njia ya kuwa tu aggressive, kupiga watu au kuwa mkali na vitu vya namna hiyo. Lakini wengine ndio wanaweza kuadhirisha kwa njia ya kufanya ukatili watu wengine.
Kuna maeneo mengine japokuwa ripoti hii wenyewe hawa TGNP wao wanaainisha kwamba mikoa ambayo ni vinara ni Dar es Salaam na Iringa, lakini kuna maeneo mengine ambayo haya matukio yakifanywa yanahusishwa na ushirikina na yenyewe ina
Inawezekana kwamba kuna maeneo mengine yanahusishwa na ushirikina kwa sababu ya mila na tamaduni za watu wa eneo lile, kwamba mtoto amebakwa kwa mfano na baba yake. Watu wasema pengine baba yake alikuwa anatafuta utajiri, inahusishwa na mila. Lakini kama nilivyosema, swala la kumbaka mtoto, swala la kufanya ukatili wa kingono linakuwa na, yani inakuwa na mambo mengi, mambo mengi sana.
historia.
Kwa hiyo hauwezi ukasimama na sababu moja tu kisha ukasema hii ndio imepelekea mpaka pakatokea hii ubakaji.
Sasa wanasema hili tatizo pia linaendelea kukua kwa sababu pia huyu anayefanyiwa hili tukio Hana sehemu ya kuzungumza akayatoa.
Ni kweli.
Tumeyashuhudia mataifa ya wenzetu wana zile psychology clubs ambazo mtu unaenda kama una matatizo ya kulewa, una hayo matatizo unaenda unaeleza, angalau inasaidia. Nyinyi wana saikolojia mnafanya nini kusaidia hasa wanaokumbwa na haya matatizo kwa kushirikiana na serikali?
Ya, kwanza kwa katika nchi yetu, ule mkao wa nchi yetu, tamaduni zetu, mila zetu, huwa tunaanzia katika familia. Kwamba pametokea tatizo huwa linaanza ndani. Sasa kama likianzia ndani, huko nje halitoki. Lakini sasa inapoonekana kwamba kwa mfano mpaka mtu anakuja hospitali ni kwa sababu kuna madhara ya kimwili yametokea, ndio mtagundua kwamba kuna tatizo. Vinginevyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo itakapotokea kwamba mtu amekuja hospitali au kwa msaikolojia, yeye anaweza kuchukulia kutokea pale, si kwa sababu ya ile madhara aliyoyapata ya kihisia au ya kiakili, lakini kwa sababu imeanzia amepata madhara ya kimwili. Kwa kutoka kwenye madhara ya kimwili ndio sisi tunasema hapa patakuwa na madhara ya kihisia, patakuwa na madhara ya kiakili, patakuwa na madhara ya kifikra. Kwa hiyo ndio tunachukua kutokea pale.
Asante sana. Tulikuwa tumemwalika hapa mwanasaikolojia Saldin Kimangale kwa kishiriki pamoja nasi. Miili ya watumishi 9 kutoka mradi wa urasimishaji ardhi LTPS imeagwa Kilombero mkoani Morogoro waliofariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kutumbukia mtoni baada ya dereva kushindwa kumudu. Miongoni mwa miili hiyo miwili imesafirishwa kwa ndege kupelekwa kisiwani Mafia kwa maziko, huku wengi wa watumishi waliofariki dunia wakiwa chini ya umri wa miaka 30. Rehema Salim ana maelezo zaidi.
Mamia ya wananchi wa Kilombero wakiongozwa na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angelina Mabula wameshiriki kwenye kuagwa kwa miili ya watu 9 waliofariki kwenye ajali ya kutumbukia kwa gari kwenye mto Februari 23. Sura za simanzi ndio zilitawala eneo hili ambapo viongozi wa dini waliongoza shughuli hii kwa kutoa nasaha zao kwa wale waliojitokeza.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu iwe ndio sababu ya kuwapokea kwa mikono miwili, lakini pia kuwafikisha katika sehemu tukufu takatifu ambayo uliokuwa umewaandalia.
Tunahuzunika sisi, tunahuzunika pamoja na watumishi wengine, tunahuzunika pamoja na serikali yetu, tunahuzunika pia pamoja na ndugu na jamaa na marafiki.
Naibu Waziri Mabula amekiri kwamba taifa limepata pigo kutokana na kupoteza nguvu kazi ambayo ilikuwa inahitajika zaidi nchini, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro akitaka ndugu wa marehemu kuwa watulivu.
Tunasikitika sana kwa sababu vijana wote walikuwa bado ni wadogo sana, wengi wao wako chini ya miaka 30. Na kama mlivyosikia wasifu wao ambao umesomwa, wengi walikuwa ni wasomi wazuri na tulikuwa tunatarajia wangeendelea kulitumikia taifa hili kwa muda mrefu.
Tunaombeni ndugu zetu muwe wastahimilivu, wavumilivu katika kipindi chote hiki cha majonzi, msiba mkubwa sana ambao umelikumba taifa letu. Tuendelee kuwa wamoja bila kunyoshiana vidole.
Ajali iliyosababisha vifo vya watumishi hao 9 ilitokea wakiwa wanarejea kutoka kugawa hati za kimila katika kijiji cha Kiberege, ambapo taarifa zinaeleza kuwa dereva alishindwa kuhimili gari hiyo na kuingia kwenye mto Kikwakila.
Ni taarifa ya Rehema Salim. Tanzania inakabiliwa na uhaba wa maziwa lita 600,000 kwa siku zinazohitajika viwandani kutokana na kutokuwa na mitaji ya kutosha, jambo ambalo limemfanya Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina kuwataka wataalamu wa wizara yake na wadau wa bidhaa hiyo wajadiliane namna ya kupata maziwa ya kutosha na yenye ubora unaotakiwa. Waziri Mpina ameyasema hayo Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa wadau wa sekta ya maziwa nchini waliokutana kuzungumzia changamoto zilizopo, huku akibainisha serikali haijazuia maziwa kutoka nje bali imeziba mianya ya kupitisha maziwa bila vibali na kukwepa kodi. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Mwishoni mwa mwaka jana, Wizara ya Mifugo ilipandisha kodi ya maziwa yanayotoka nje ya nchi na kudhibiti mianya ya wakwepa kodi, jambo lililopelekea uhaba wa maziwa mitaani. Lakini serikali inaona uwezo wa kufikia kiwango upo Kwa wadau wenyewe kushirikiana na kuambizana ukweli.
Wafugaji wapo, ardhi ipo, maji yapo, lakini uwekezaji kwenye sekta bado ni mdogo sana. Uzalishaji wa maziwa sasa hivi ni lita 150,000 tu kwa siku, wakati viwanda vilivyojengwa hapa nchini vina uwezo wa kusindika maziwa lita 750,000.
Ni wadau wa sekta ya maziwa hapa nchini ambao wamekutana kwa pamoja ili kuweza kujadili changamoto zinazowakabili na kuiomba sasa serikali kuingilia kati katika swala zima la upatikanaji wa mikopo pamoja na kupunguza kodi katika vifungashio ili waweze kupata ule uzalishaji unaotakiwa hapa nchini.
Ni upatikanaji wa maziwa ya kutosha katika viwanda, ni namna ya kupata mitaji ya kuwekeza katika kuzalisha maziwa na kusindika maziwa ili kuweza kushindana na wenzetu.
Ni kweli uelewa ni mdogo, kwa hiyo tunahitaji mafunzo hasa kwa wasindikaji wadogo, lakini pia kwa wakulima.
Bado tunaona kuna nafasi ya kwenda chini zaidi, kushirikiana na wafugaji wengi zaidi, kuwaelimisha zaidi kuhusiana na ubora wa maziwa, kuhusiana na quantity, ili wazalishe kwa tija.
Kwa upande wake, msajili wa bodi ya maziwa nchini Sofia Mlote akabainisha hatua ambazo wameanza kuchukua.
Bodi tumeingia makubaliano na benki ya kilimo, yani TADB, na vikundi hivi vimeshaandika maandiko tayari yako benki, watakopeshwa. Na kwa kuanzia tunaanza na ng'ombe wa maziwa 350.
Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, maziwa ni miongoni mwa lishe muhimu hususan kwa ukuaji wa mtoto na afya ya mwanadamu, ambapo binadamu anapaswa kunywa takribani lita 200 za maziwa kwa mwaka. Lakini kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, kimazingira na umaskini, idadi kubwa ya watu wanashindwa kumudu kunywa maziwa kiasi hicho. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha imethibitisha kumshikilia mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya OBC Isaya Molel. Taarifa iliyotolewa na TAKUKURU mkoa wa Arusha na kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa Frida Wikesi imeeleza wanamshikilia kutokana na uchunguzi unaoendelea dhidi yake. Molel amekamatwa baada ya waziri wa mambo ya ndani wa nchi Kangi Lugola kuagiza akamatwe kutokana na kudaiwa kuingiza watumishi nchini kinyume cha taratibu. Hii ni Azam News kwa nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Mgomo wa wafanyabiashara wa nyama Mwanza wasababisha kitoweo kuadimika. Kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola kwa watesa wafanyabiashara nchini.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles, mwenzangu Ivona. Wakazi wa jiji la Mwanza wamekumbwa na ukosefu wa nyama kutokana na wafanyabiashara wa mifugo na nyama kusita au kusitisha shughuli za uchinjaji, wakishinikiza serikali kuondoa mnada wa Nyamatala upelekwe Fumagila wilayani Nyamagana. Innocent Alois amefuatilia suala hili.
Asubuhi katikati ya jiji la Mwanza, manunguniko ni kuadimika ghafla kwa kitoweo cha nyama ya ng'ombe.
Nimeenda sokoni nimekuta mabucha hayana nyama.
Kila genge, kila hoteli hamna nyama.
Napata shauku ya kutembelea maduka ya nyama kwenye soko kuu la Mwanza, na nyama pekee inayopatikana hapa ni ya mbuzi.
Kuna mgomo, wafanyabiashara wa ng'ombe wamesitisha kupeleka mifugo yao mnada wa Misungwi.
Hii ni kushinikiza serikali kuhamishiwa kutoka eneo la mnada wakati Nyamatala uliopo wilayani Misungwi na kusogezwa wilayani Nyamagana ili kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli zao.
Shughuli zetu zilipelekwa kwenye mnada wa Misungwi Nyamatala, takriban kilomita 45 kutoka mjini katikati. Lakini matokeo yake wafanyabiashara hao mnaowaona wote wamefilisika mitaji yao kwa sababu ya gharama za uendeshaji kuwa kubwa na sheria zingine kandamizi ambazo wamekutana nazo kwenye mnada husika.
Nalazimishwa kupeleka ng'ombe Misungwi nilipe tena 7,500. Ushuru wa pili huo.
Natoa tena Misungwi, naleta machinjio, nakuja kulipa tena hiyo hiyo.
Hapa ni Fumagila, kata ya Kishiri. Wafanyabiashara takriban 400 wamekusanyika hapa panapodaiwa kuwa ni eneo tengefu la mnada wa awali wa jiji la Mwanza.
Uendeshaji wa kule Nyamatala ni mkubwa.
Turuhusiwe tufanyie biashara kwenye eneo hili tuweze kupunguza gharama zilizokuwa za msingi.
Huenda kuadimika kwa nyama ya ng'ombe kukawashtua viongozi wa serikali, akiwepo afisa mifugo wa jiji Julius Mlongo anayefika hapa kuzungumza na wafanyabiashara.
Inabidi tukayafanyie kazi haya. Hatuwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja.
Swala la kuanzisha minada ni la kisheria. Hatuwezi tukatoa idhini kwamba sasa mnada uanze leo hii au lini.
Hatma ya wakazi wa jiji la Mwanza kupata kitoweo cha nyama lipo mikononi mwa halmashauri ya jiji la Mwanza endapo litafanikiwa kutatua mgogoro huu kwa haraka iwezekanavyo. Kutoka hapa katika eneo linalodaiwa kuwa ni la mnada wa Fumagila jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Baadhi ya wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo wamezungumzia kuwepo kwa athari katika biashara kwa kuwepo kwa mfumuko wa bei kutokana na kufanya biashara kwa shilingi, lakini manunuzi ni kwa dola na kusababisha kuwa ya ghali zaidi, hivyo huleta hasara kwa wafanyabiashara hao. Hayo wameyabainisha walipozungumza na kamera ya Azam News juu ya kuwepo kwa taarifa ya kushuka kwa shilingi na kusababisha hata uagizaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kushuka. Tupate taarifa kamili.
Hivi karibuni kumekuwepo kwa taarifa za kushuka kwa shilingi ambapo imetulazimu kuwatafuta baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya manunuzi ya bidhaa zao kutoka nje ya nchi kuona ni kwa namna gani kumekuwa na athari kushuka kwa shilingi katika biashara zao. Tumetembelea soko la Kariakoo, tunakutana na wafanyabiashara wa vifaa vya pikipiki maarufu kama bodaboda ambapo wamekuwa wakiagiza bidhaa zao nje ya nchi na wameweka bayana kuyumba kwa biashara kwa sasa kutokana na kushuka kwa shilingi.
Inachangia zaidi kuleta mfumuko wa bei katika soko letu. Mahitaji ya dola kwanza hayapo, hayaonekani. Nikizungumza kwamba dola sasa hivi haipatikani na tunafanya biashara kwa shilingi. Tunapotaka kwenda kununua lazima tutafute dola ili tuweze kwenda kupata RMB ya China. Kwa hiyo manunuzi yetu yanakuwa ya ghali zaidi. La pili ni hasara kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi hawana uzoefu na mambo ya dola yanavyotokea. Kwa hiyo dola inaposhoot mapema inasababisha washindwe control bei, na anapofanya manunuzi mara ya pili anapata hasara kubwa sana. Na la tatu nalichukulia kwamba importation, uagizaji wa mizigo umeshuka. Wakati kipindi cha miezi miwili mitatu minne mpaka mwaka nyuma, wafanyabiashara walikuwa wanaweza kuagiza container kasha la futi 40 peke yake, lakini kutokana na dola inavyozidi kupanda imepunguza uagizaji wa mizigo.
Kama saizi katikati hapo tulikuwa tunanunua dola kwa bei ya shilingi 2350, lakini ghafla imepanda, saizi dola ni 2420 mpaka na 30. Sasa hii inatusababishia kwamba bidhaa ziweze kupanda bei. Pia na wateja pia kwanza hawapo kama mnavyoona, naona kwamba hakuna wateja, na leo ukizingatia kwamba ni siku ya Jumatatu ambapo tutegemea kwamba watu wanatoka mikoani wanakuja kununua bidhaa, lakini hali kwa ujumla ni sio nzuri.
Kwa hiyo athari ni kubwa sana, na kama mnavyoona sasa hivi spare zetu unakuta mtu ameweka dola labda mtaji dola mpaka 500,000, mauzo kwa siku hata dola 10,000 hauzi na dola 10 hauzi. Kwa hiyo ni athari kubwa mno.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka Benki Kuu ya Tanzania iliyotolewa kwenye vyombo vya habari kupitia mkurugenzi wa sera za utafiti wa BOT Dr. Suleimani Misango, sababu za kupanda kwa dola ni kutokana na mambo kadhaa ikiwemo kutokuwa msimu wa watalii, kuchelewa kuuzwa kwa mazao nje kama korosho na pamba, huku taarifa hiyo ikiongeza kuwa kitendo hicho hakiwezi kuathiri uchumi na kwamba suala hilo ni la mpito tu, kwani kuanzia mwezi ujao hali itarejea kawaida. Dola ya Kimarekani imeendelea kuimarika dhidi ya shilingi na kufikia 2420.
Naam, tuliangalia hili kidogo, tumemwalika Dr. Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Kama mmesikia Dr. Kahyoza, tunaambiwa kwamba swala hili ni la kipindi cha mpito tu, unakubaliana nalo kiuchumi?
Kwa sehemu linaweza likawa swala la mpito, lakini kwa viashiria vingine ni swala ambalo kidogo sio la mpito. Kwa sababu utafahamu kwamba kwa takriban miezi 24 hivi ama na zaidi kumekuwepo kwa kupungua kwa mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi ili kupata fedha hizo za kigeni kuweza kuingia ndani, na kwa hiyo kuwa na upungufu wa fedha hizo za kigeni. Lakini wakati huo huo kuna jambo lingine linatokea. Ukiangalia katika uchumi wetu ni kwamba kuna sekta zinakuwa kwa kiwango kikubwa sana na zinaashiria kwamba uchumi unakuwa vizuri. Kwa mfano sekta ya ujenzi, sekta binafsi na sekta ya umma. Na wakati huo kama inakuwa, kumbuka kwamba sekta hii inahitaji vitu vingi kutoka nje ya uchumi wetu. Kwa hiyo wanahitaji kununua kwa fedha za kigeni na fedha hizo hazipo. Kwa mambo yalivyo hivi sasa ni kwamba sekta hizi zitaendelea kukua, wakati huo una mahitaji mengine muhimu, kwa mfano kama mafuta ambayo kwa asilimia 1 tunaagiza kwa dola. Kwa hiyo swala hili peke yake linakuambia kwamba si swala la muda.
Tumesikia pia wakisema kwamba Benki Kuu wamesema kwamba baadhi ya sababu ni kwamba si msimu wa utalii na pia kutouza mazao nje ikiwemo korosho. Ni sababu zinatosha au kuna sababu nyingine za ziada ambazo zinafanya hali hii ikaibuka ghafla namna hii?
Ni miongoni mwa sababu za msingi kabisa. Na ukijaribu kuangalia katika kiwango cha dunia kwa miezi 16 iliyopita ni kwamba haya tunayoita mazao ya asili, kwa mfano bidhaa zitokanazo na kilimo, vitu kama mafuta, vitu kama madini na vitu kama hivyo vimekuwa vikishuka bei katika soko la dunia katika maeneo mengi. Na utaona ripoti ya mwisho inayoonyesha hizi tunaziita commodity prices ya tarehe 4 Februari ya World Bank inaonyesha kwamba kumekuwepo kuongezeka kidogo hivi kwenye mazao ya aina hiyo, kwa mfano ya nishati na ya kilimo kwa asilimia 1.2. Na pia kuna matarajio kwamba kuelekea katikati ya mwaka huu na mwishoni mazao kama hayo yataweza kupanda bei yake na hivyo kuongeza ukwasi wa mataifa ambayo yanauza bidhaa hizo. Lakini zipo sababu ambazo nafikiri zinahitaji kuangaliwa kwa kina sana zinazosababisha hili. Kumbuka kwamba kwa mfano, pamoja na sababu hizi za kiujumla, kuna sababu mahususi kwa nchi kama ya kwetu. Moja ni hatua za kiuchumi ambazo tunazichukua. Tunawekeza sana kwa mfano hivi sasa katika miundombinu. Na kumbuka kwamba sehemu kubwa sana ya mahitaji, karibia asilimia 63 ya mahitaji ya vitu hivi yanatoka nje ya uchumi wetu. Na kama inatokea vile ni kwamba mara nyingi pesa hizi tunakopa kutoka maeneo mengine. Asilimia 32 hivi, I mean, asilimia 52 ni ya fedha hizo ziko kwenye kitu ambacho kinaitwa SDR, Special Drawing Rights, ambazo zimewekwa kwa dola kutoka na IMF, na asilimia 23 ni dola za Kimarekani. Kwa hiyo una pesa nyingi sana ambazo unazihitaji kuingia, vitu vingi unavihitaji kuingia kwenye miradi hii ambavyo vinapeleka dola nyingi nje ya nchi, lakini wakati huo huo hakuna mauzo ya kutosha katika nje ya uchumi wetu. Nadhani hili nalo linaweza kuwa sababu kubwa sana.
Yupo wa kulaumiwa kwa hili?
Sidhani hasa kama tunahitaji kumtafuta wa kumlaumu, lakini tunahitaji kuchukua hatua kama taifa za haraka sana, kwa sababu bila kufanya hivyo bila shaka tutakuwa katika wakati mgumu sana kwa miezi 6-7 inayokuja, kwa sababu kumbuka kuna viashiria vingine ambavyo vikateteresha jambo hili zaidi ya vya kiuchumi.
Kwa hiyo miezi 6-7 uliyoitaja Bravious, mwananchi wa kawaida ataweza kuhisi kitu chochote kwamba kuna dola imekwenda juu, shilingi imeshuka?
Ndio kabisa, na mfano mdogo tu ni kama labda mimi na wewe na mtu mwingine aliyeajiriwa. Kadiri thamani hiyo inavyoongezeka, kadiri thamani ya shilingi inavyopungua, maana yake ni kwamba bidhaa zinazoagizwa kutoka nje gharama yake inakuwa imeongezeka, na kama imeongezeka, kumbuka huyo hatapata hasara. Hasara hiyo ataileta kwako wewe, hata kama mshahara wako umepanda. Maana yake kwa in real terms, kwa maana halisi ni kwamba mshahara wako utakuwa haujapanda. Kwa hiyo utahitaji kuingia mfukoni zaidi ili kuweza kununua vitu ambavyo ulikuwa unaweza kuvinunua kwa bei iliyopita.
Asante sana Dr. Bravious Kahyoza.
Asante sana.
Nakushukuru, tungezungumza zaidi, muda hautoshi. Ni Dr. Bravious Kahyoza, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, tukiwa tunaangalia hali ya kuporomoka kwa shilingi dhidi ya dola. Hebu tuende kule Arusha. Tunaambiwa mvua iliyoambatana na mabonge ya barafu yenye ukubwa mithili ya kokoto ndogo ndogo imeshuhudiwa kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Arusha, ambapo kwa mujibu wa wakazi walioshuhudia mvua kama hii ni Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2016. Kwenye eneo la mnara wa Mwenge jirani na jengo la Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha pamoja na maeneo ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid, mvua iliyonyesha kwa takriban dakika 30 ilishuhudiwa ikiwa imeambatana na mabonge ya barafu na kuonesha kuwastaajabisha wakazi wa eneo hilo. Wakizungumzia hali hiyo, wakazi wa Arusha wanasema mvua hiyo ina tafsiri mbalimbali kwa kuwa haijashuhudiwa kwa hivi karibuni, huenda ikawa ishara ya kuwepo kwa mvua za kutosha siku za karibuni.
Kati ya miaka mitatu iliyopita nyuma tuliiona mvua hii. Kwa hiyo mvua ilikuwa ni nzuri na tumeifurahia mvua kwa sababu kuna joto kali hapo nyuma hizi siku za nyuma zilizopita mpaka leo mchana.
Hii inaashiria ni mwaka unaokuja ni mwaka wa neema na ni mwaka mzuri, kwa sababu mvua hizi zinakuaga kwa mwaka, zinaweza linyeshe labda mwaka labda mara moja au mara mbili.
Kweli kabisa nimeona watu wakifurahi, wakiichukulia kwamba ni surprise, na mimi binafsi nimekuwa nikichukua zile mabonge ya mvua na kuzitafuna kwa sababu tukiwa wadogo tulikuwa tunafanya vitu kama hivyo.
Haya, anachukua mabonge ya barafu na kutafuna. Watu wa Tanga wanasema unamumucha. Ni Violet Kavishe huyo mkazi wa Arusha akihitimisha taarifa hiyo. Na sasa tuungane na Sofia Kilumanga, utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya kutwa na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazotaraji maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo, tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua nyepesi kwa maeneo ya pwani yote isipokuwa maeneo ya nyanda za juu kusini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua pamoja na maeneo ya Rukwa katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga. Maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa tunataraji kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi kwa usiku wa leo, na maeneo magharibi mwa nchi kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi, huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini kutokea kusini mashariki na kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini pia ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Kwa kifupi tu hali ya bahari ni shwari. Tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi fupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 35 kwa mkoa wa Tanga. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu kwa maeneo ya Mara katika baadhi ya maeneo ya Musoma pamoja na ngurumo za radi, isipokuwa maeneo mengine yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Magharibi mwa nchi tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kikilingana kwa mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora. Sasa tuangazie katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja pia na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo ya nyanda za juu kusini tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi. Kwa mkoa wa Mbeya tunataraji pia tutapata vipindi vifupi vya jua. Tumalize na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Mtwara. Huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Hapo baadaye Zanzibar yapokea malalamiko ya vitendo vya rushwa 209 mwaka jana.
Moto wawaka Uganda baada ya trafiki mwanamke kushambuliwa akiwa kazini.
Naam, hii ni Azam News, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mwamuzi mkuu wa tuzo za tamasha la filamu za SZIFF Profesa Martin Mhando ametoa ufafanuzi juu ya ushindi wa watoto walioigiza filamu ya Kesho kwenye kipengele cha waigizaji bora wa kike na wa kiume katika tuzo za kimataifa za filamu zinazoandaliwa na Azam TV kupitia chaneli yake ya Sinema Zetu. Tupate simulizi zaidi.
Lilikuwa tamasha la aina yake lililopambwa na burudani iliyovuta hisia za mashabiki. Jumla ya tuzo 36 zilitolewa usiku huo, lakini tuzo iliyosubiriwa kwa shauku ilikuwa ni ile ya mwigizaji bora wa kike na wa kiume kutokana na kushindanisha wasanii maarufu wa filamu hapa nchini. Lakini watoto Flora Kihombo na Rashidi Msigala kutoka kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu huko Iringa wakaandika historia kwa mara ya kwanza ya kuwa waigizaji bora wa kike na wa kiume katika tamasha hilo.
Nina furaha kubwa sana kusikia kama nimeshinda.
Nashukuru kwa wale wote ambao mmenipatia sapoti.
Miongoni mwa wasanii walioshindwa kuficha hisia zao ni Salum Ahmed maarufu kama Gabo, aliyeamini kwamba alipaswa kuwa mshindi katika kipengele cha mwigizaji bora wa kiume.
Siko sawa kidogo, yani da. Yule dogo kwa best actor, yule dogo da.
Mitazamo mbalimbali ya wadau inamfanya kiongozi mkuu wa waamuzi wa tuzo hizo za SZIFF Profesa Martin Mhando kutoa ufafanuzi.
Nitajibu kwa urahisi. Kwanza ni mfumo wa dunia kwamba tamasha ni tamasha, muigizaji ni muigizaji, mtengeneza sinema ni mtengeneza sinema. Kwa hiyo akiwa anaigiza kama mtoto, kama ni mtu mzima, basi na yeye anashindana na wengine wote kabisa. Ama sivyo, tukianza mtindo huo, na tumeshafika sasa hivi kwamba kwa mfano kuna tamasha la wanawake peke yake, sawa sawa, tutaweka tamasha la wanawake wanashindana katika vitengo vyote hivyo. Ili nini? Kuna sababu maalum kwa nini tunaweka tamasha la wanawake. Je, kuna umuhimu wa kuweka tamasha la watoto? Tunaweza tukafanya hivyo, lakini filamu ngapi zinatengenezwa na watoto mwaka huu? Hapa Tanzania filamu ngapi ambazo tutazishindanisha? Au tutakuwa kila siku tunapeleka filamu tatu afu tunasema kwamba hizo zote ndio zilizoshinda? Hebu tufikirie kwanza kabla hatujalalamika kwa upande huo. Lakini labda kwanza ningeshikilia swala moja ambalo limezungumziwa sana. Je, tunaweza kushindanisha watoto na watu wazima? Swala hilo ni muhimu na mimi nakubali kwamba hebu tulifikirie hili swala. Je, tunaweza kuwalinganisha? Mimi naamini kwamba na kama vile tasnia yote ya filamu inavyoamini, watoto waigizaji ni waigizaji. In fact, niseme ukweli kwamba najua mtu kama Gabo nikimwambia acheze sehemu ya mtoto hataweza, kwa sababu kwanza kumshusha kurudi kwenye umri wa watoto itakuwa vigumu sana, lakini anaweza kuigiza mtoto anavyofanya na watu wakamtazama wakasema, ah, huyu bwana kwa kweli anamuigiza mtoto mpaka unamuona kama vile yeye mwenyewe ni mtoto. Sasa kwa nini basi tusimwambie mtoto mdogo amuigize mtu mzima, tukaona kwamba kwa kweli huyu mtoto amejua kumuigiza mtu mzima? Hilo ndio jambo ambalo Rashid na Flora walilolifanya.
Kwa upande wake, katibu wa bodi ya filamu Tanzania anasema haoni tatizo watoto kushinda katika shindano hilo, lakini pia anapokea maoni ya wadau ili kuweka mtazamo wa pamoja hapo baadaye.
Tunaendelea kupokea maoni ya wadau na tutapata jukwaa la kukaa na waandaaji kwa maana ya Azam, na baada ya hapo tutapata mrejesho kwa jicho la kitaaluma, jicho la kiweledi, na tutawapa wadau wetu ufahamu. Lakini niseme ukweli, swala la kuibuka au upcoming au kuwa na sura tofauti kuibuka ushindi sio swala la ajabu sana. Tunaweza kukumbuka wakati wa Oscar alishinda yule binti wa Kenya, lakini hakuwa amezoeleka machoni pa watu. Inawezekana kabisa best actress, best actor akawa ni supporting character, lakini kwa hapa tunachotaka kujiridhisha, je, Limefanywa kiweledi na kitaaluma. Hatuna mashaka na majaji.
Tuzo za SZIFF zimefanyika kwa mara ya pili hapa nchini zikiratibiwa na Azam TV kupitia chaneli yake ya Sinema Zetu nambari 103 na jumla ya tuzo 36 zilitolewa. Faraja Sendegea, Azam News.
Kamwene.
Kamweni.
Jumla ya malalamiko 209 ya vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi yamepokelewa katika kipindi cha mwaka 2018, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ikilinganishwa na malalamiko 187 yaliyopokelewa mwaka 2017. Waziri wa Katiba na Sheria Harun Ali Suleiman akiwasilisha ripoti ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar katika Baraza la Wawakilishi amesema miongoni mwa tuhuma zilizopokelewa ni makosa ya matumizi mabaya ya ofisi, kushawishi na kupokea rushwa na matumizi mabaya ya mali za umma. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vinaendelea ambapo ripoti ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ya mwaka 2018 imewasilishwa katika baraza hilo. Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Harun Ali Suleiman amesema kati ya tuhuma hizo, tuhuma 38 uchunguzi wake ulikamilika ndani ya mwaka 2018 na kupelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka, huku tuhuma 45 zilifikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zaidi.
Saika ilikamilisha uchunguzi wa tuhuma 38 na kuziwasilisha kwa mkurugenzi wa mashtaka, na tuhuma nyingine 7 zilichunguzwa na nyingine za uchunguzi wake kukamilika zilifikishwa kwa DPP, na kwa jumla ya tuhuma 45 zinazohusu rushwa na hujumu uchumi ziliwasilishwa katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa mwaka 2018. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana katika ofisi ya DPP, jumla ya kesi 12 tayari zimefikishwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, kamati ya sheria, utawala bora, idara maalum ya Baraza la Wawakilishi imesisitiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kukamilishwa kwa utaratibu wa kuandaa mada zinazohusiana na rushwa na uhujumu uchumi katika mitaala ya elimu ili kuhakikisha elimu ya rushwa inafundishwa katika ngazi zote za elimu.
Kamati inasisitiza kukamilishwa kwa utaratibu wa kuandaa mada zinazohusiana na rushwa na uhujumu wa uchumi katika mitaala ya elimu ili kuhakikisha kwamba elimu ya rushwa na uhujumu wa uchumi inafundishwa katika ngazi zote za elimu.
Mahudhurio madogo ya wananchi katika programu zinazoendeshwa katika sheria, ukosefu wa vifaa vya kisasa vya uchunguzi, ushirikiano mdogo wa wananchi au watumishi katika kutoa mashirikiano wakati wa ushahidi na kadhalika na kadhalika. Sasa hizi changamoto, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vyema Mheshimiwa Waziri azitazame.
Niombe wizara inahusika katika bajeti hii inokuja, basi tuhakikishe hii ZECA ambayo imo ndani ya katiba tumeipitisha yenyewe kwenye Baraza la Wawakilishi kwamba ipate zana za kufanyia kazi ili utendaji wake wale vijana wetu waone kwamba wanaweza kufanya kazi.
Katika hatua nyingine, majibu ya serikali kuhusiana na hoja binafsi ya mwakilishi wa jimbo la Paje Jack Hashimu Ayubu alitaka kujua vifaa vilivyoharibika katika hospitali ya Abdalla Mzee vilisababishwa na hitilafu ya kiumeme. Lakini majibu ya serikali anasema kwamba vifaa vyote vilivyoharibika havikusababishwa na hitilafu ya kiumeme na kwamba vifaa vyote kwa sasa vinafanya kazi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Nchini Uganda, kunyanyaswa kwa afisa polisi wa usalama barabarani na wanajeshi baada ya kupita mahala pasipo kumezusha mjadala mkubwa hadi kulazimisha jeshi kuwakamata wahusika. Afisa huyu mwanamke alizuia gari lililokuwa limemchukua Meja Jenerali mstaafu Matayo Kyaligonza ambaye ni balozi wa Uganda nchini Burundi baada ya kugeukia mahala pasipokubaliwa. Walinzi wa Kyaligonza walitoka ndani ya gari kisha kumnyanyasa mama huyu. Mwandishi wa habari aliyekuwa eneo hilo alichukua picha ambazo zimesambazwa mitandaoni na kuwa chanzo cha mjadala mkubwa Uganda. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Ni video hii ambayo imezusha utata mkubwa nchini Uganda. Unamuona afisa wa polisi ya barabarani akivutwa kwa njia ya kunyanyaswa na wanajeshi. Hatia yake, alisimamisha gari alilokuwa anasafiria ndani mwanajeshi jenerali mstaafu ambaye pia ni balozi wa Uganda Burundi kwa sasa, Matayo Kyaligonza. Walikuwa wameingia upande usio wa barabara Sergeant Esther Namaganda alipoamuru dereva kugeuka. Kilichofuata hatokisahau. Walinzi wa jenerali walianza kumvuta mashati mbele ya watu mpaka jenerali mwenyewe akatoka kwa gari.
When he came said,
Alipotoka tu kwenye gari akasema, kwa nini unatuzuia kupita? Nilimwambia dereva wako anajua sababu nimewazuia. Kisha akaanza kufoka akiuliza, kwani wewe ni nani? Wewe sergeant tu. Nikamjibu nikisema, ni vyema umetambua niko sergeant. Ndipo akanipiga kofi usoni. Huyo niliyekuja kujua ni Meja Jenerali Kyaligonza. Nasikia naumia ndani ya sikio.
Picha hizi zilichukuliwa na mtangazaji aliyekuwa akitangaza mechi za soka Azam ilipokuwa inadhamini ligi kuu nchini Uganda, Peter Otai. Anasema wanajeshi walimrukia na kuanza kumpiga mwenyewe. Video mpya iliyokamatwa na raia eneo hilo hilo inaonyesha ukosefu wa adabu wa walinzi wa balozi na jenerali mstaafu. Msemaji wa jeshi Brigedia Richard Karemire amezungumza kwa simu akijuta kilichofanyika na kuwapa pole polisi, kauli ambayo imepokelewa.
As the police, we acknowledge the apologies.
Kama polisi tumepokea tamko la jeshi wakiomba msamaha kufuatia tukio la jana likiwemo kushambuliwa kisha kushikwa mashati. Kitendo cha aibu sana na tunalaani vikali vitendo kama hivi dhidi ya maafisa wetu.
Sasa kesi ya afisa Namaganda imepata umuhimu mpya spika wa bunge alipokutana akina mama wanaotetea haki za wanawake walioenda kumwona kuhusu swala hilo hilo.
I find that conduct really
Kitendo hiki hakifai kabisa wala kukubalika kumnyanyasa mtu anayetekeleza wajibu wake rasmi. Nimefurahia kusikia wamekamatwa. Ninachukua fursa hii kumwomba inspekta mkuu wa polisi kumpandisha cheo mama huyu kutokana na msisitizo wake kutekeleza kazi licha ya tishio alilokumbana nalo. Bila shaka anahitaji kuungwa mkono.
Pressure. She insisted on doing her job according to the law. So I think she's one of those who really should be applauded.
Ikiwa Sajenti Namaganda atapokea cheo kama ombi lilivyofanywa, basi angalau pamoja na matibabu atakuwa na sababu ya kurudi haraka kufanya anachokipenda sana, kuhakikisha usalama barabarani. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Kesi ya mauaji inayomkabili mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Itigi Pius Luhende na maafisa wengine sita imetajwa leo kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Singida, ikiwa ni mara ya pili kwa watuhumiwa hao kufikishwa katika mahakama hiyo. Mara ya kwanza watuhumiwa hao walifikishwa katika mahakama hiyo Februari 11 mwaka huu, ambapo kesi hiyo iliahirishwa kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi ya mauaji. Mkurugenzi huyo na wenzake sita wanatuhumiwa kuhusika na mauaji ya mkulima Isaac Petro, mkazi wa kijiji cha Kazikazi, aliyeuawa kwa kupigwa risasi kanisani Februari 2 mwaka huu. Waliofikishwa mahakamani ni askari wa wanyamapori na wa halmashauri Rodney Elias na askari wa wanyamapori hifadhi ya Doloto wilayani Manyoni Makoye Steven, mwanasheria wa halmashauri hiyo Eric Paul, afisa tarafa Itigi Eliuta Agostino, afisa kilimo na mifugo Silvanus Lungwisha na afisa mtendaji wa kijiji cha Kazikazi Yusuf John. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 11 mwezi ujao.
Tunamaliza hivi taarifa yetu ya habari. Kuna watoto wengine wanafanya vitu tofauti na umri wao. Sasa huyu ukimshindanisha na mtu mzima aliyebobea kucheza muziki wa kisasa, si atamshinda tu. Tena ni binti yule.
Kabinti kabisa. Yule angekuwa na upcoming sasa.
Haya, basi.
Kwenye muziki.
Angekuwa upcoming ndio unaingia na kamwene. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Wastani wa watoto 394 wamebakwa kila mwezi.
Matukio ya ukatili wa kingono kwa watoto yaongezeka maradufu kila mwaka.
Tunasikitika sana kwa sababu vijana wote walikuwa bado ni wadogo.
Miili ya watumishi 9 wa mradi wa urasimishaji ardhi ya Agwa Kilombero simanzi ya tanda.
Uzalishaji wa maziwa sasa hivi ni lita 150,000 tu kwa siku.
Tanzania yakabiliwa na uhaba wa lita 600,000 za maziwa zinazohitajika kwa siku. Kwa leo basi taarifa yetu ya habari Azam News ndiyo inaishia hapo. Kwa taarifa nyingine ya habari msikose kujiunga nasi kesho panapo majaliwa. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu
ni Ivona Kamuntu.
Mshike mshike itafuata baada ya muda mfupi, lakini sisi tunawaambia kamwene.